St. Michael TV, Yesu yupo hapa, furaha moyoni mwako.
Bali ni kwa upendo wako tu na mapenzi yako na fadhili zako. Asante kwa sababu unalo kusudi la kutuacha, unalo kusudi la kutuweka, unalo kusudi la kutuona tunastahili kuwepo tena katika mwaka 2025 mwanzoni na tunaamini hata mwishoni. Maana wewe ni Mungu unayeanza na unayekamilisha. Neema yako iwe pamoja nasi asubuhi ya leo, kama ulivyoanza katika ibada, uendelee pamoja nasi. Roho Mtakatifu asituache wala kutupungukia. Maneno yake yawekwe vinywani mwetu sasa, ili tuyanene sawasawa na mapenzi na makusudi ya wakati na majira haya. Tunanyamazisha falme zote za giza zenye kutangatanga na kuondoa fikra ya kufikiri neno lako na kuondoa mtazamo wa kuelewa katika jina la Yesu Kristo. Zinyamaze kimya na hata zitoweke kabisa katika mioyo yetu na katika mazingira haya. Kwa jina la Yesu tunaruhusu ufahamu, tunaruhusu maarifa, tunaruhusu uelewa kutoka kwako, kama wenzetu walivyopata ufahamu wakaomba wakafunga, kwa sababu kuna jambo uliwasemesha. Utusemeshe nasi katika maandalizi haya na ratiba hii ambayo umempa baba yetu mchungaji kiongozi kwa ajili ya kutuongoza katika mfungo wa Danieli. Baba Mungu, kuna kusudi ndani ya huo mfungo, kuna ratiba ndani ya huo mfungo, kuna familia inaenda kupona, kuna ndoa inaenda kupona, kuna vijana wanaenda kupona, kuna watu wanaenda kubarikiwa. Kuna kitu tu Mungu umekikusudia. Huleti jambo bila kusudi, huleti lengo bila kusudi. Wewe Mungu unapoanzisha kitu, kuna jambo umelikusudia, kuna mapenzi umeyakusudia, kuna utukufu umeukusudia. Ikawe hivyo katika kanisa lako na kwa watoto wako, katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Nahisi kama amen hazitoshi. Bwana Yesu asifiwe. Tuko nyumbani mwa Mungu wetu, lazima tutoe sauti. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Awali ya yote ninamshukuru Mungu sana kwa kutupa neema ya kuona mwaka na kuendelea. Maana unaweza ukauona usiendelee. Bwana asifiwe. Maana wengi wanasema naomba niuone mwaka. Jifunze kumwambia uone na uendelee. Unaweza ukauona usiendelee. Amen. Kwa hiyo tunashukuru Mungu ametupa kuona na kuendelea. Na tunaamini tutaendelea nusu ya mwaka na robo ya mwaka na mwisho wa mwaka. Bwana asifiwe. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana, lakini pia kipekee namshukuru Baba. Mungu akubariki sana. Amesema kweli amenitafuta. Hata tu hii kunipata ni neema. Kwa sababu tumekuwa na ratiba nyingi. Mimi napenda kuhubiri vijijini. Najua huko mjini watu wameshasikia sana neno kiasi mpaka wameshiba. Na huko sasa hivi wanataka tu unabii, hawataki neno, si ndio? Pokea gari, pokea gari, inakuja hiyo, endesha endesha. Kisha waambie hivyo tu basi umemaliza. Watu tayari njim. Dunia hii bwana. Bwana asifiwe. Anaendesha tu alafu hajui gari itakujaje. Nataka nikwambie huwezi kupata gari kwa kutabiriwa. So unaona hata mea mna. Na wasalimu tu kwa jina la Yesu. Hautapata gari kwa kutabiriwa. Utapata gari kwa maarifa.
Amen.
Hautajenga kwa kutabiriwa peke yake.
Amen.
Haitatokea. Ingekuwa hivyo hata mimi ningeenda mwanangu, napenda magari kuliko maelezo. Ningeenda tu watabiri gari yako. Nachukua dude moja kali sana. Ningechagua gari moja, hama moja ningekuwa nalo hapo. Lakini haviji mpaka utabiki. Amen.
Amen.
Na nimesikia baba hapa ana mipango ya maendeleo. Ni lazima tufanye hivyo. Sema amina.
Amen.
Kwa sababu robo tatu ya mahitaji ya kanisa ni fedha.
Amen.
Unataka utake ni fedha. Hata Ukinung'unika, yani kanisa hili, mtaa huu, kila saa hela hela hela. Naanza kukuonyesha hela inavyotakiwa. Sema amina. Sema amina. Leo umekuja hapa kwa kupanda daladala, si ndio? Wengine mmepanda daladala, wengine boda boda. Kwa nini usiseme tu kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu nipeleke kanisani? Hiyo kwa jina la Baba na la Mwana unalijua wewe. Mwenye bodaboda halijui. Mwenye bodaboda anataka nini? Mwenye daladala anataka nini? Baba mwenye nyumba anataka nini? Mama mwenye nyumba anataka nini? Sema amina. Sema amina. Amen. Bwana asifiwe. Msalimie wa kushoto kwako na kulia kwako. Mwambie pesa. Mwambie pesa. Amen. Unaweza kuwa na upako, lakini kama pesa una, upako wako unapelea. Unaweza kuwa na maarifa, ila kama una hela, maarifa yako hayana thamani. Lazima vyote uwe navyo. Uwe na upako na fedha uwe nayo. Uwe na maarifa na fedha uwe nayo. Na vinapatikanaje? Vyote vinapatikana kwa kutafutwa. Sema amen. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa baba hapa ametamka, na baba akitamka sasa unasemaje? Inabidi ukubali. Ameniweka mimi mwisho kule. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mimi nataka tu niwasalimie kidogo, halafu tutakutana kule mwisho.
Amen.
Si ndio eh? Bwana asifiwe. Naamini walimu watasema mengi, tutajifunza mengi, lakini niweke tu msingi kidogo leo. Mfungo wa Danieli. Mfungo wa nini? Ukitazama unaendana na wazo letu la leo la kanisa, si ndio? Amen. Sasa mfungo wa Danieli kwenye kile kitabu cha Danieli sura ya 9 ule mstari wa 3, nataka tuisome na wa 4. Japo mimi nilikuwa natamani tuanzie wa kwanza tupate picha ili tunaposaka kusema haya mambo yawe matamu, kwa sababu hizi ni shule. Bwana asifiwe. Hizi ni nini? Na mimi nikusihi sana, penda kanisa ambapo tunafundishana. Sasa hivi kuna madogodogo, madoridorio mengi. Jamani, mnanielewa nyinyi? Wapendwa, mnanielewa? Wengine wamesahau jina langu, naitwa Daudi Kaisi. Nimefurahi miaka mingi sijafika hapa, leo nimefika. Ni kwa neema sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo natamani tujifunze. Penda sana mafundisho. Penda nini? Nisaidie kumwambia mtu jirani yako, penda mafundisho. Rudia tena. Mafundisho ndio yanayokuwekea msingi wa kumshinda nani? Shetani. Jana nilikuwa namaliza semina mahali nikawaambia hivi, shetani anatumia akili za kutosha kumtesa mtu. Anatumia nguvu, anatumia nini? Akili. Nikaambia Sunday school tuliambiwaga hivi, shetani mkubwa, shetani ana mapembe mapembe na mkia mkia. Kama angekuja hapa na mkia nani angesimama? Angekuja na mapembe hapa nani angesimama? Shetani anapoenda kwa mtu, anaenda kama mtu. Amen. Anaenda kama mtu kulingana na nafasi yake. Kama ni msichana, shetani atakwenda kama kijana, handsome boy. Sema amina. Wangapi tuko pamoja? Anaenda kama nani? Handsome boy. Oh, dada, mimi ndo nimekupenda. Na dada akiambiwa tu amependwa, hana muda wa kuuliza Mungu. Anasema ni kweli na mimi nimekupenda. Anasikia na kusikia nimekuzimikia. Sasa mtu ameshakuzimikia bado uko naye tu. Ndio unagundua namna gani shetani anaweza kaiteka akili yako kwa dakika moja tu. Msichana mwenye hekima na akili anatauliza, unanipenda kwa lipi? Ah, nimekupenda nilivyokuona, siku usiponiona. Amina. Umenipenda sawa, kwa lipi? Nilipokuona, usiponiona. Haya, una mpango gani na mimi? Nataka tuanzishe urafiki. Baada ya urafiki tuna nini tunachokitafuta?
Tunaweza tukafikiri kuwa na mahusiano yapi? Haya, mume na mke, nenda kwetu katoe posa. Bwana asifiwe. Nenda kwa mchungaji wangu kamwambie. Lakini wengi wametapeliwa na shetani. Msichana amejikuta amepigwa, niwe rasi nitatumia lugha fulani, si ndio? Akapigwa ubatizo. Amen. Na kipaimara kisicho na askofu. Si mnanielewa eh? Anapigwa nini? Na nini? Anaanza ubatizo. Kinafuata nini? Mmenielewa eh? Kipaimara. Askofu hayupo, lakini kipaimara baadaye ni machozi. Kwa nini? Huyu mtu hakuwa makini na anasali na yuko kanisani. Shetani haangalii uko kanisani. Shetani anaangalia mtu mwenye maarifa, huyo ndio anaweza akamshinda shetani. So unaona amina imepoa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Shetani atakuja kwako kulingana na nafasi ulionayo. Kama ni bosi atakuja kama bosi. Kama ni mfanyabiashara atakuja kama mfanyabiashara. Kama ni mkulima atakuja kama mkulima, kulingana na nafasi yako ili akupate. Yesu wakati amefunga ana njaa, shetani alienda kama Msamaria mwema mwenye kumwonea huruma Yesu, anamwambia Yesu, uko na njaa, lakini nasikia wewe ni mtoto wa Mungu, geuza mawe yawe. Mbona sina watu? Geuza mawe yawe. Situchangamke kidogo. Bwana asifiwe. Yawe nini? Yesu alikuwa anashindwa? Alikuwa anaweza, lakini sikiliza hiyo sentensi, geuza mawe. Kibibilia anaposema geuza mawe, kibibilia mawe ni nini? Kibibilia mawe ni nini? Yako mawe ya aina ngapi? Yesu anaitwa jiwe kula pembeni. Sisi tunaitwa mawe yaliyo hai. My Lord, my God. Mtu mmoja ananielewa? Kuna mtu mmoja ananielewa kidogo? Tunaweka msingi, sema tunaweka msingi. Amen. Kibibilia Yesu anaitwa jiwe kula nini? Kibibilia sisi tunaitwa mawe yaliyo nini? Huyu anaitwa jiwe kula pembeni, sisi mawe yaliyo hai. Hapa anaambiwa geuza mawe yawe mkate. Haikuwa mkate kama mkate. Kuna kitu shetani alichokuwa na kiwinda kwenye hayo mawe. Na Yesu alijua. Kwa nini? Ana maarifa. Anajua huyu shetani haongei kana kwamba anaongea mkate. Haongei habari ya mawe na mkate. Mkate kibibilia ni nani? Kibibilia mkate ni Yesu. Amina. Amina. Yeye anaitwa mkate wa nini? Sasa anaambiwa geuza mawe yawe mkate. Sasa yeye akila mkate afu inakuwaje na yeye ndio mkate uzima? Kulikuwa na chenge imewekwa hapo ya hatari sana ambayo sitaki kwenda huko ndani sana kwa sababu sio somo letu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini najaribu kukupa changamoto uanze kufikiri. Amen. Ukitazama kwa nje ni jengo. Sawa? Kwa nje ni nini? Liko na bati, si ndio? Kiroho ni nini? Kiroho ni kanisa. Mna uhakika? Kiroho ni hekalu. Mna uhakika? Sema amina. Siku ukijua kiroho kwa nini tunajenga lile jengo, hutaona uvivu kutoa kwa jina la Yesu aliye hai. Kiroho hatujengi kanisa. Kiroho hatujengi hekalu. Kiroho tunatengeneza ngazi za kwenda mbinguni. Kwani jengo sitabaki tu? Sitakuwepo tu? Eh? Kwani tunahangaikia kulijenga? Ile zile ni ngazi za kwenda wapi? Bwana asifiwe. Kila unapotoa Mungu anahesabu ngazi. Unasogea mahali. Unasogea mahali. Oh my God. Lakini angalia watu, nisitoe. Nisitoe. Maana yake hajengi nini? Ngazi zake. Siku ikifika mahali watu wanapanda, yeye anawacha hapo.
Unaniacha ndio una ngazi. Sio unaona hata ame haipo tena. Bwana asifiwe. Nisaidie kumshika mmoja, muulize uko na ngazi ngapi mpaka sasa? Muulize tena uko na ngazi ngapi mpaka sasa? Amina. Amina. Unategemea kupandisha ngazi ya namna gani? Yakobo akasema mahali hapa ni Mungu anapatikana. Nimeona ngazi ya malaika wanashuka na kufanyaje? Akasema nitaweka jiwe. Yakobo akaweka jiwe, akamimina mafuta, maana akaweka agano na Mungu, akapaita Betheli. Hapa panaitwa malaika zote. Kwa nini malaika zote? Maana yake malaika wote huko mbinguni wakifika Tanzania wanatua Tabata. Kuna mtu hajanielewa bado. Si mmesema wenyewe malaika zote? Malaika wa vita wanakuja hapa. Malaika wa ujumbe wanakuja hapa. Malaika wa amani wanakuja hapa. Malaika wa furaha wanakuja hapa. Kwa hiyo sitegemei kumuona mwana Tabata anashindwa na vita. Sitegemei kuona mwana Tabata hana amani, maana malaika zote wanakuja. Oh, kuna mtu hajaelewa bado. Hebu msaidie kumwambia mwenzako malaika zote wanakuja hapa. Amen. Unajua haya mambo kuyaita ni rahisi, tunaweza ukaita tu kana tumeita tu malaika zote. Kwa nini imeitwa malaika zote? Nenda kasome Biblia, malaika wako aina ngapi? Kuna malaika wa vita, kuna malaika wa amani, kuna malaika wa ujumbe, kuna malaika wa kusifu tu na kuabudu. Maana mtu huyu anayesali Tabata, hey, amebarikiwa sana. Wewe ni mtu wa Tabata hapa, sema amina. Maanake malaika wote wapo, malaika wa vita wapo, watapigania ndoa yako kama uko sawa sawa kwa jina la Yesu aliye hai. Hata kuwepo wa kuiba ndoa yako kwa jina la Yesu aliye hai. Hata kuwepo wa kuiba biashara yako kwa jina la Yesu aliye hai. Hata kuwepo wa kukuloga kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu sema amina kubwa. Hebu tufanye kwa mfano, sema kwa mfano. Viongozi wa dunia, si ndio? Marais, si ndio? Unaweza kumvamia tu ovyo ovyo. Hapana. Hivi tu kaenda. Hata sasa tu mama yetu rais apite pale niseme, "Rais, wewe ni rais wangu, naomba nikushike mkono." Watakuelewa? Utashangaa tu umeshikwa shikwaje, hata uelewi ulishikwaje, ulipelekwa wapi, hata haijulikani. Bwana asifiwe. Inasikitisha sana wana wa Mungu wanashikwa na mapepo tu, mapepo tu, wanashikwa shikwaje? Malaika wako wapi? Unagundua huyu kuna mahali hana mahusiano mazuri na Yesu.
Amen.
Na hataki. Huku kanisani anasali, lakini kabisa moyo wake hauko kanisani. Uko kwa jamaa fulani.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Msingi, sema msingi. Mfungo wa Danieli. Amen. Mfungo wa nani? Anasema hivi kwenye hiyo Danieli sura ya 9. Katika mwaka wa kwanza wa Dario mwana wa Ahasuero wa uzao wa Wamedi, aliyetawazwa kuwa mfalme juu ya miliki ya Wakaldayo, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Daniel kwa kuvisoma vitabu, na baba alitugusia kusoma nini? Bwana asifiwe. Kwa kusoma nini? Huyu mtu ambaye hasomi kuna vitu vingi sana ananyimwa. Danieli akaona kuna sababu ya kusoma vitabu. Ili nielewe nahitaji kusoma vitabu. Ili nielewe mambo ya Mungu nahitaji kusoma Biblia. Amen. Hatuishi kwa kubahatisha, tunaishi kwa kanuni katika jina la Yesu aliye hai. Yuko mtu anaweza kunielewa hapo kwa dakika chache? Jina la Bwana libarikiwe. Kuna watu wana vijana sasa hivi ni kama wamechanganyikiwa, wako kwenye kubeti. Timu fulani ikifungwa anakasirika, sio kwa sababu imefungwa, aliweka mkeka. Umechanika wenyewe wanasema. Amen. Anashangilia Simba, Yanga. Sikiliza, Simba wafungwe washinde, Yanga wafungwe washinde. Wale wachezaji mshahara uko pale. Wewe umeingiza nini? Angalia jirani yako mwambie umeingiza nini? Haleluya. Haleluya.
Yaani mimi nitakufa. Unakufa kwa sababu ya timu. Usife kwa sababu ya timu ya familia yako. Timu ya kwanza ambayo ni ya muhimu sana ni familia yako. Pigania hiyo timu mpaka wafike chuo kikuu kwa jina la Yesu aliye hai. Pigania mpaka wamalize masomo. Hiyo ndio timu yako ya kwanza. Timu yako ya pili, ukoo wako. Pigania mpaka waende mbinguni. Hiyo ndio timu yako ya pili. Timu yako ya tatu, kanisa lako. Mbona ameme poa, si unaona? Bwana asifiwe. Unakuja unatazama kanisa lako, hata kama sio zamu yako ya usafi, wewe ndio ufanye usafi. Unalipenda kanisa lako, unapenda mtaa wako, unapenda wachungaji wako. Leo watu wanapenda matimu ambayo ina mwisho, wanapenda mamipira yana mwisho. Yaani kapenda mtu mpaka mwingine anakufa anapata pressure. Wewe mwenzangu upate pressure, wenzako hela zimeingia. Wewe umeingiza nini? Kuna wengine wanapenda matamthilia mpaka basi. Tafuta kuomba kwa ajili ya ukoo wako kwa jina la Yesu aliye hai. Fikiria tu, wangapi kwenye ukoo wenu hawajasoma? Nani anawaombea wasome? Wangapi kwenye ukoo wenu wafanye biashara? Ukoo wenu una hali gani kiuchumi? Wewe Mungu amekuleta Dar es Salaam, hapo wengi sio wadaa, si ni kweli? Si ni kweli? Wangapi ni wageni Dar es Salaam? Haya, amina. Uliletwa kufanya nini Dar es Salaam? Mungu alikuleta Dar es Salaam kwa mpango maalum. Leo kuna watu hata mkirudi nyumbani kwenu kule kijijini, kuna watu wamekuzidi wale wa kijijini, wamejenga mpaka vibanda. We hata kibanda kwenu huna. Ukirudi kwenu kijijini unalalia kitanda cha baba yako, cha mama yako, na shuka la kwake na blanketi la kwake. Ndio maana nataka tufunge hapa. Tufunge tukabomoe vitu kwa jina la Yesu. Mwaka huu ukaanze kuweka hata tofali kijijini kwenu. Mbona amezi imepoa? Wengi hamna. Bwana asifiwe. Hata kufuga tu kule kijijini, ukifika unaanza kuagiza, nichinjieni kuku uliwafuga. Nichinjieni mbuzi uliwaweka. Yaani kuna watu, ngoja niwaambieni ukweli, sema Bwana asifiwe. Unajua kuna wakati fulani niliwahi kwenda kwa mamangu. Mamangu mimi ni mtu wa kijijini. Nilipofika yule mama akatafuta akachinja kuku, namwangalia. Alafu nikawa najiuliza moyoni, ina maana nikiondoka nimetia hasara kuku ngapi? Huyu mama anayehangaika na vikuku vyake, si angeuza angepata hela. Siku ilipokaribia kuondoka, nikaenda kijiji kingine, nikanunua makuku, nikaja nikamwagia kama mama fuga. Nikija sasa na haki ya kula. Amekuwa ni au ndio nichinjia sio wa kwangu, ni wa kwako. Mimi nimefanya nini? Niko mjini nafanya nini? Dogo yuko kijijini kule amenizidi. Ana majaruba, analima mpunga. Anavuna gunia 40, 50, 80. Mimi nimevuna nini? Alafu napeleka katumbo kako tu. Kakoboeni mpunga tule. Kuna mtu anapona hapa? Mwangalie jirani yako mwambie unapona. Bwana asifiwe. Muulize kijijini kwako kuna kibanda chako. Ukifika ulale kwenye kibanda chako. Peleka, jenga kabanda, peleka na kitanda. Na kama una watoto weke na vyumba vya watoto. Siku ukiwapeleka wakalale huko. Ile ya mama yako iwe makumbusho. Ile ya baba yako iwe makumbusho. Waambie hapa ndipo tulipoanzia watoto wangu. Humu ndio nilipozaliwa. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Tutakapomaliza hili jengo kuna wengine hawatakundua. Hii picha inabidi muichukue yote tuiweke kwenye makumbusho. Wakija wengine tuambie tulianzia kusali mahali fulani. Bwana ametuonekania. Bwana tumemuona. Bwana ametutendea. Sijasikia shangwe katika jina la Yesu aliye hai. Kwa kuvisoma vitabu, kwa kufanyaje? Soma alama za nyakati katika jina la Yesu aliye hai.
Unaposoma vitabu unaelewa alama za nini? Kuna mtu hajasema. Mwambie unaposoma vitabu unaelewa alama za nyakati. Amina. Jina la Bwana libarikiwe. Leo tunalia na manabii wa uongo, si imeshaandikwa? Si nilikuwa makini tu wewe mwenyewe. Mitume wa uongo si imeshaandikwa? Walimu wa uongo si imeshaandikwa? Kuna mengine hata uombe namna gani hayataondoka, lakini wewe unakaa kwenye laini, hata wafanyeje utoke kwenye laini kwa jina la Yesu aliye hai. Waongope waongopavyo hawakupati wewe kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa nini? Unajua alama za nyakati. Unazijuaje? Kwa kusoma vitabu. Amen. Danieli kwa kusoma vitabu alifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana ilimjia Yeremia, yaani miaka 70. Baba aliigusia kidogo. Amen. Na kumwelekezea Bwana miaka 70. Sasa anasema nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi, dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Kuna maneno magumu hapo kidogo, lazima tutayachambua huko mbele. Amen. Nataka tu nieleze kidogo uso. Kitu gani? Kwenye mfungo wa Danieli, uso. Anasema hivi, ule mstari wa 3, nikamwelekezea Bwana Mungu wangu nini? Nikamwelekezea Bwana Mungu wangu nini? Uso wangu, uso wangu. Bwana Yesu asifiwe. Mtazame jirani yako mwambie uso wako. Haleluya. Uso wa mwanadamu hueleza taswira. Jambo la kwanza kama unaweza kuandika. Uso wa mwanadamu hueleza taswira ya kitu yalivyo, hueleza taswira ya alivyo. Uso wa mwanadamu hueleza nini? Tapita kwenye maandiko machache. Uso wa mwanadamu hueleza nini? Taswira, kwamba huyu mtu sasa hivi ana hasira, huyu mtu sasa ana amani, huyu mtu ana machungu mengi. Amen. Danieli anasema nikauelekeza uso wangu. Uso hueleza taswira ya mtu juu ya jambo fulani linalomsibu. Mfano, kama ana furaha uso wake utaeleza. Kama ana furaha uso wake utaeleza. Akiwa na huzuni pia uso wake utaeleza. Akiwa na amani uso wake utaeleza. Naomba twende kwenye maandiko kidogo tupate picha. Kweli uso unaeleza? Akiwa na huzuni nimesema uso unaeleza. Akiwa na hasira uso unaeleza. Akiwa na furaha uso unaeleza. Akiwa amepata kitu uso unafanyaje? Unaeleza. Na akiwa amekosa uso unafanyaje? Kwa hiyo uso ni mahali ambapo watu wanaweza kupata shule ya kujifunza. Danieli anasema nitamwelekezea Bwana uso wangu. Nataka kujua, nataka kuelewa hiyo miaka 70 ambayo Danieli alikuwa ameisoma kwa Yeremia. Huyu Mungu amesema atatutoa baada ya miaka 70, tutatoka utumwani. Je, atatimiza? Je, anatimizaje? Je, anafanyaje tutoke? Ili itakapofika tusishangae. Unajua, usipoelewa hata baraka zinapokuja unafanyaje? Unashangaa na unaweza usipokee. Daniel akasema nitaelekeza uso. Uso unaeleza taswira ya mtu, unaeleza mtu alivyo. Hebu tusome kitabu cha Mwanzo tujifunze kwa mfano wa mtu mmoja juu ya uso wake ulieleza nini. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 5 na wa 6. Mwanzo sura ya 4 mstari ule wa 5 na wa 6. Kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari ule wa 5 na wa 6. Anasema hivi, bali Kaini hakumtakabali sadaka, bali Kaini hakuitakabali sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Uso wake ukafanyaje? Uso wake ukafanyaje? Bwana akamwambia Kaini, kwa nini? Kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana?
Kwa nini una ghadhabu? Kwa nini uso wako umekunjamana? Mungu akumwambia moyo wake kwanza, alimwambia uso wako, kwa sababu uso unatafasiri kilichomo ndani yake. Uso unatafasiri kilichomo ndani yake. Kama watu wana amani kwenye ndoa, hata wakisafiri pamoja utawaona. Haleluya, haleluya. Kama hawana amani, mmoja atajitahidi kuwa bize na simu. Swala sio kuwa bize, kuna shida mahali. Amen. Amen. Baba hata kama anaendesha gari amekomaa namna hii, kakunja kama anamkasirikia dereva mwenzake. Sio kwa sababu ya dereva mwenzake, sio kwa sababu ya bodaboda. Hapana, huyu aliye naye karibu, kuna shida iko mahali. Hawana furaha, hawana amani, hawana mazungumzo mazuri. Tunataka tufunge, Bwana akatuetee nyuso zilizokunjamana ziondoke kwa jina la Yesu, zije nyuso zenye furaha kwa jina la Yesu aliye hai. Tukiwa kanisani tuwe na nyuso za furaha, tukiambiwa kutoa tuwe na nyuso za furaha. Kuna watu ukifika tu kwenye kutoa sura zinafanya. Mwangalie jirani yako, mwambie wapi inakunjamanaga sura yako. Ikifika saa ya kutoa tu sura zinafanya. Analetewa bahasha, anatamani amwambie yule mzee wa kanisa kiherehere chako. Amen. Hiyo bahasha sio kwa sababu ya kiherehere, ni miongoni mwa matofali ya kujenga unakotaka kwenda kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna mtu anakasirika kujenga nyumba yake? Eh? Ah, sijaelewa. Kuna mtu anakasirika kujenga nyumba yake? Hebu muulize mwenzako, unakasirika kujenga nyumba yako ya kawaida? Ile nyumba ya kawaida. Si una furaha? Amen. Kwa nini unapofika kujenga nyumba ya kiroho una hasira sana? Kwa nini unapofika kuja kanisani kuna watu mpaka mnalazimishana? Ni kweli si kweli? Jamani, niko na watu kanisani hapa. Wangapi mnaendaga jumuiya? Asiyeenda muulize sababu. Kinachokufanya wakati wa jumuiya ukasirike ni nini? Unajua kule kwenye jumuiya pia kuna nini? Kuna sadaka. Kwa kuna wengine wanakwepa kwa sababu kuna nini? Haleluya! Sikiliza, uendayo usiwe nayo, nenda kwanza jumuiya kwa jina la Yesu aliye hai. Pia leo sina, ila Bwana atanipa kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa sababu kutokwenda ni dalili mbaya zaidi, na unakufa kiroho. Wangapi wananielewa kidogo? Tikisa mtu mmoja ambie kinachokufanya usiende jumuiya nini? Lakini akiambiwa kwenye vikoba, kwenye nini? Eh? Saa ngapi kwenye vikoba? Saa 9 kamili yupo. Jumuiya ni saa ngapi? Lakini tena ni saa hii kwenye vikoba masaa 3 mpaka 4, na anakomaa. Haleluya! Jamani, kama anasema uongo mwambie Nkaishi unasema uongo. Anakomaa mpaka masaa mangapi? Akija kanisani anataka lisaa hii. Ukizidisha anaweka mkono aonyeshe saa. Tuko kwa Bwana, tuache tumwabudu Bwana kwanza. Tumempa muda Bwana. Haleluya! Si unaona hata ambaye imekuwa ndogo. Watu kwa vinye vitu ambavyo havina umilele wameweka kipaumbele. Kitu chenye umilele hawana kipaumbele nacho. Hiyo jumuiya inatengeneza kesho yako. My God, my Lord, kuna mtu hajanielewa. Hiyo jumuiya inatengeneza kesho yako. Hiyo jumuiya inatengeneza mazingira yako. Hata kwenye kubatizwa. Maana ngoja niwaambie ukweli. Sasa hivi mpaka imefika mahali hata kubatizwa watu wanafanya hongo. Mwenyekiti, nitetee tu kama nakujaga jumuiya, utakunywa soda. Mwenyekiti, usikubali kwa jina la Yesu ali hai.
Mwambie tubatize mtoto wako, sali hata miezi mitatu kwanza. Na wengine wanasali ili wabatiziwe tu watoto. Wengine wanasali ili wapate kipaimara peke yake. Wakishapata kipaimara, katafuteni watoto wenu waliopata kipaimara hapa kama wanaenda jumuiya. Na wasimamizi hawana mzigo, walikula pilau wakaondoka. Asimemwita kaisi jamani. Simemwita kaisi. Bwana asifiwe. Nataka tukafunge vizuri kwa jina la Yesu aliye hai. Mbona wengine wanasema kuna sura zimekunjamana? Ndio ulikula pilau, yule mtoto uliyekula pilau yuko wapi? Wangapi mlikula pilau za kipaimara? Mikono hainyoshi tena. Wangapi mlikula pilau za kipaimara? Na maanisha sitani. Wale waliowasimamia wako wapi? Mimi nakwambia tukifanya hesabu ni wachache. Eh? Kama ameenda shule, leta ripoti kwamba yuko shule. Kama ameenda chuo, leta ripoti kwamba yuko chuo. Huyo mtoto uliyemsimamia unapaswa kumfuatilia mpaka kuolewa kwake, mpaka kuoa kwake. Akihama Anglikana, wewe ndio umesababisha. Akitekwa na mafundisho ya uongo, wewe ndio umesababisha. Ulisimama nyuma yake, ulikuwa unategemea nini? Si uliweka hata mkono? Unafikiri ule mkono ulikuwa ni ushahidi kwamba nitamlea, nitamtunza kiroho, nitasaidia kiakili na kifikra mpaka awe mtu. Mnapenda kuvaa masare tu. Majukumu ya rohoni hapana. Makasirika. Tunabadilisha. Utapata gari kesho. Haleluya. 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 Bwana asifiwe. Wewe uliyesimamia kipaimara, Bwana anakudai huyo mtoto yuko wapi? Wewe uliyesimamia ubatizo, Bwana anakudai huyo mtoto yuko wapi? Maana unapotoka kwako lazima upite na kwake aje kanisani. Kama mnavyopitiana kwenda SACCOS na kanisani lazima aje. Kama mnavyopitiana kwenda SACCOS na kwenye jumuiya lazima aende. Watu wamegoma. Watu wamegoma. Sema amina. Na mimi namalizia tu, tunamaliza tunaondoka. Bwana asifiwe. Mimi nakusalimu tu, sema amina. Lakini nataka tuongee ukweli, sema amina. Makanisa yetu yamekuwa yakiongezeka tu kwa kuzaa watoto hao wa kimwili, lakini kuleta watu kanisani imekuwa ngumu sana. Ni kweli si kweli? Hata tulionao kuwalea imekuwa ni nini? Ni ngumu sana. Yaani mtoto anapata kipaimara. Mimi nakwambia ukweli, nimewahi kufundisha kipaimara mwaka wa kwanza walikuwa watoto 70. Mwaka wa pili watoto 120. Siku moja inakuja kipaimara ya tatu, nauliza katika 100 na ile 70, maana yake 5 5. Tunauliza wazazi, ameenda shule wapi? Tunafuatilia hata hayupo, yuko huko anasali kwingine. Yaani hapa ni kamlima kakupita na kwenda. Hapana, weka makao kwa jina la Yesu aliye hai. Weka kambi kwa jina la Yesu. Yesu akukute hapa, muende pamoja kwa jina la Yesu aliye hai. Mbona ame imekuwa ndogo? Mimi nakueleza ukweli. Na wengine nasali hapa mioyo iko kwa nabii fulani. Hapa wengine wanaona tunakuchelewesha. Una appointment na nabii. Lakini wewe uko na appointment na mchungaji wako. Anaomba kwani anajua kuomba? Wachungaji wetu hawajui kuomba. Sasa kama hawajui kuomba unakuja kusali kufanya nini hapa? Sikiliza, kuomba sio lazima tupige kelele. Kuna neema tofauti kwenye maisha ya kiroho. Kuna mwingine anaweza asiombe kwa kelele akakushika mkono tu namna hii na ikapona kwa jina la Yesu aliye hai. Si mtu mmoja ananielewa kwa jina la Yesu aliye hai. Anaweza kuwekea tu mkono namna hii, maisha yakabadilika kwa jina la Yesu aliye hai. Watu wengi wamekalilishwa, wanafikiri kuomba na kuombewa ni kufoka. Toka toka. Hiyo ni sehemu nyingine. Mtu anaweza akakuombea kimya kimya na ukatoboa. Na mimi poa.
Nataka amen kubwa. Nataka amen kubwa. Uso wako anaulizwa, kwa nini umekunjamana? Kuna watu leo ukiwaambia mambo ya Mungu nyuso zinafanyaje? Zinabadilika kabisa, hawataki. Ukienda Mathayo pia inazungumza neno hilo, kukunjamana kwa uso. Mathayo sura ya 6 mstari wa 16. Anasema mfungapo msiwe kama wanafiki wenye nyuso za kukunjamana. Tutakapofunga nyuso zetu ziwe na furaha kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Bwana asifiwe. Unaweza kusoma Mwanzo sura ya 40 mstari wa 7 na wa 8. Nyuso za watu zinakunjamana kwa sababu zinakutana changamoto mbalimbali. Mwanzo sura ya 40 mstari wa 7 na wa 8. Nyuso za watu zinakunjamana. Danieli anasema nitaelekeza uso wangu kwa Bwana. Uso unaeleza kilichomo ndani ya moyo wako. Utasoma Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 12 mstari wa 8. Kama uso wako umebadilika, umekuwa kama simba, una hasira, una uchungu, elekeza kwa Bwana. Danieli anatafuta anatafuta hiyo miaka 70. Anaona njia pekee ya kuzielewa hiyo miaka ni kwenda mbele za Bwana. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Uso unafunua dhambi iliyomo ndani yako. Uso unafunua dhambi iliyomo ndani yako, mateso unayoyapitia. Isaya sura ya 3 mstari wa 9. Uso hufunua dhambi iliyo ndani ya mtu. Isaya sura ya 3 mstari wa 9. Amen. Kama una huzuni, uso wako utaeleza. Isaya 13 mstari wa 8. Kwa sababu uso unafunua dhambi iliyomo ndani yako. Uso unafunua dhambi iliyomo ndani yako. Uso unaonyesha ulivyochoka ndani yako, ulivyo na matatizo ndani yako, ama una furaha. Uso unaonyesha ulivyochoka. Umechoka kwa kiwango gani? Umekata tamaa kwa kiwango gani? Umeumizwa kwa kiwango gani? Una masumbufu kwa kiwango gani? Isaya sura 28 mstari wa 8. Bwana anaahidi kwamba pamoja na machungu hayo na matatizo hayo atatufuta machozi. Atatufuta machozi. Ili atufute machozi lazima tumwelekezee uso wetu. Amen. Tutakapofika neno kumwelekezea itakuwa ni jambo zuri sana. Nini maana ya kumwelekezea? Amen. Lakini hapa tunachoangalia, uso unaeleza, unatafasiri, unasema kwamba kweli kwetu kuna shida. Kweli hata kama tunajitahidi namna hii, kuna watu wanajaribu kujitahidi, akija kanisani anacheka. Sikiliza, usijitahidi, weka wazi mbele za Bwana kwamba niko na shida, nataka Yesu unisaidie. Maana kujitahidi unajiua mwenyewe ndani kwa ndani. Haleluya. Haleluya. Kuna familia ukienda umegombana, ukigonga hivyo na wanatengeneza mazingira. Karibu, karibu mpendwa. Mama, mbona macho? Ah, nilikuwa kwenye maombi. Nilikuwa naomba. Ah, ulikuwa unaomba sawa. Kumbe alikuwa haombi. Alikuwa anafanya analia na uchungu. Siku moja nikawa naombea mahali, figa maombi sana, mama na wadada wengine wanalia, mimi nikafikiri uwepo umeshuka sana. Bwana asifiwe. Uwepo umefanya? Na nikamfurahia Mungu, nasema Mungu leo umeshusha uwepo. Baadaye tukaruhusu watu waje tuzungumze nao mmoja baada ya wale wale waliokuwa wanalia ndio wanaeleza matatizo. Akasema ina maana yale machozi hayakuwa uwepo wa Bwana, ulikuwa ni uchungu. Ilinipa shule moja ngumu sana. Usione watu wanabubujika wote ukafikiria wamejazwa Roho Mtakatifu. Wengine wanabubujika matatizo walio nayo. Sikukatazi, acha ububujike, lakini kubali kumweleza Mungu ulivyo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naongea polepole hivi ingie ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kubali, hebu sema kubali. Kuna Mnapata pressure kwa sababu kuna vitu mmeviweka wapi? Kuna watu hasa sisi wakina baba ndio shughuli. Sema amen. Wa baba ndio tuna nini? Na ndio maana sasa hivi tunakufa mapema, lakini Mungu atusaidie tufi mapema sasa hivi. Sema amina. Kwa nini baba? Kwa sababu tuna ule ubaba wetu ule wa kusema siwezi kusema mbele ya watu, si ndio? Kwa hiyo nakaa nacho, naumizwa ninacho, natembea ninacho, naongea na marafiki, lakini huku ndani yule mama akipita mbele yangu kuna kitu kinataka namba, angekufa mapema huyu, hafi. Unachotakiwa sasa, tutafute uso wa Bwana kwa jina la Yesu aliye hai. Ndio maana Danieli akasema hapa dawa ni kuelekea kwa Bwana. Nina mausononeko, tumekaa utumwani. Danieli amekaa kwenye mazingira ya utumwa toka ujana wake. Amechukuliwa akiwa kijana, ukisoma Danieli sura ya kwanza. Ameendelea kuwa mtumwa kwenye kukaa kwenye mazingira ya utumwa. Anaona ndugu zake wanachukuliwa mateka, anaona wanaletwa, wanageuzwa imani. Anaona Danieli anasema, Mungu ulisema baada ya miaka 70 tutatoka utumwani, tutarudi nyumbani kwetu, tutarudi Yerusalemu. Baada ya miaka 70 kanisa Anglikana litoke utumwani. Baada ya miaka 70 mtaa wa malaika zote watoke utumwani kwa jina la Yesu aliye hai. Utumwa wa aina yoyote, tuko kwenye mfungo, lazima utumwa kwa jina la Yesu uondoke kwenye maisha yako. Lakini ili uondoke, ujue utumwa wako. Niko na mtu mahali pale, nisaidie kumwambia mwenzako, jua utumwa wako. Mwambie unatumikishwa wapi? Mwingine anatumikishwa kwenye afya, hana afya. Amen. Ni utumwa. Mwingine hana fedha, ni nini? Mwingine madeni, ni nini? Mwangalie mwenzako. Mama mwenye kudai madeni, simu ikipigwa tu namna hii, moyo unafanyaje? Wamepiga tena na leo. Unatamani kusipambazuke, lakini kutapambazuka tu. Swala sio kusema kusipambazuke. Mtafute Bwana atoaye majibu yote kwa jina la Yesu. Na tuko hapa kuanzia Jumatatu tutakuja kumtafuta Bwana. Wangapi tutakuja kuanzia Jumatatu? Naomba Mungu anisaidie. Niwe nafundisha mimi siku ya kwanza sifundishi, nitakuja na mimi. Sema amen. Si tunakubaliana hapa? Wangapi tutakuwepo kwenye kuanzia Jumatatu? Wangapi tunaamini kwamba tuna utumwa fulani ndani yetu? Usiogope. Wangapi tunaamini tuna utumwa? Inawezekana sio wa pesa, hela unayo, lakini watoto wanavuta bangi. Ni utumwa sio utumwa? Eh? Niulize mimi, nitakusimulia kwenye hii semina. Kabla sijamjua Yesu, mimi mwaka wa pili niliacha chuo kwa sababu ya bangi. Babangu akajitahidi wapi, nikamwambia mzee achana na mimi. Baba aliumia. Baadaye niligundua nilichokiacha ndio thamani ya maisha yangu. Nilipokuja kuokoka. Unao watoto wanakupeleka kwenye shida. Amen. Naomba niongee pole pole tumalize. Sema amen. Tunao watoto. Nataka nikwambie, kama hutaona thamani haya maombi, utaelewa ninachokizungumza. Mimi kakaangu aliomba miaka 3 kuokoka kwangu. Miaka 3. Na kila nikimkuta anaomba tunagombana. Nasikia pesa, baba mkuu muokoe Daudi. Sema oya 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 oya. Hebu achana hizo habari, achana hizo habari. Kwanza hela unakaa unalialia kuomba omba tu hapo. Yule jamaa nampa hela ya kununua kiatu, anaichukua ile hela anaipeleka kanisani. Nakuja oya, mmoja kununua kiatu sema nimepeleka sadaka. Hii jamaa kweli bwege kabisa. Unapeleka kanisani sadaka hela yako. Lakini kumbe alikuwa anaubeba moyo wangu kupitia zile sadaka. Umenielewa? Sikilizeni, kuna watu mnaambiwa kutoa sadaka mnakasirika. Watoto wako kuna wakati hawatakuelewa. Tuko kwenye jamii ambayo inahitaji Mungu kwa jina la Yesu aliye hai. Sio upige makofi kwa jina la Yesu. Kuna watoto hawaelewi tena. Kuna watoto unawasomesha shule za international wanakuja kukutenda mabaya. Mpaka unajuta kwa nini uliwapeleka hizo shule. Kuna watoto leo wanabadilishwa jinsia. Kama tutaomba tunayoyaona tutayasikia ndani mwetu. Amen.
Wanavuta bangi. Mimi nakumbuka nilitengeneza wateja chuo kikuu. Ndio nikajua kumbe wajinga wengi tu wapo waishagi duniani. Msomi kabisa hajai kuivuta bangi, hajai kuvuta madawa kulevya. Lakini nilimtengeneza. Naomba wasikiliza, ukivuta haka kwa jamaa, akili inaongezeka. Na waeleza kwa sababu ni ushuhuda fulani, Mungu aponye watoto wenu. Sipendaki kuyasimulia, lakini natamani Mungu aponye watoto wenu. Babangu mimi alinifukuza nyumbani baada ya hapo. Nilipookoka ndio hakuamini kabisa, akajua namtengenezea mazingira nimuibie. Sababu tayari kweli nilikuwa na mpango kumuibia. Alikuwa ametoka nje, ana vidora na mimi navipigia mahesabu. Sababu huyu mzee akijichanganya tu napita na hizo dola. Halafu na sepa zangu. Halafu najipa akili mwenyewe. Nikienda ng'ambo, nikizipata hela nakuja kumlipa. Wewe ulionaga wapi unaiba unakuja kulipa? Ni shetani anadanganya watu. Baba alinifukuza nilipookoka. Nililala kanisani miezi mitatu, nalala kwenye mabenchi haya Kristo Mfalme. Mchungaji hajui nimemwambia tunaomba, niwe naomba hapa usiku. Lakini kumbe sio tu kuomba na kulala. Miezi mitatu nalala kanisani. Nikiamka asubuhi naenda bafuni, piga kamswaki, hakuna dawa, ni mswaki wa kusukutu. Nguo ninazo kama tatu, tunafua naanika, unatembea. Madili yote yamekatika. Nimeokoka, Yesu ameharibu madili yote. Namuuliza, ananiambia na huwa mitaji yote ya kijinga nataka nikusimamishe upya kwa jina la Yesu aliye hai. Ndio maana kuna wengine wanaogopa kuokoka, maana kama ulipata vitu nje ya mpango wa Bwana anaweza akakufilisi kweli ili mwanze upya. Amen. Na ndio maana ukiokoka lazima utuambie ukweli tukusaidie kuomba. Mungu akanisaidia. Mungu akanipigania. Tutasema huko mbele. Lakini nataka nikwambie kitu. Maombi yanatibu kila kitu. Msaidie kumwambia mwenzako maombi ni dawa. Huyu baba yetu hajaonyeshwa hiki kitu kama kwa bahati mbaya. Sitaki kuhubiri sana wala kwenda sana, nataka wewe ujifunze hivi maombi kama yamembadilisha Daudi. Wewe unaniona hivi leo, mimi nimevuta bangi, mimi nimevuta madawa kulevya. Mimi nilikuwa natembea kikaptura kiko hapa. Nimetoka kupiga nondo. Nimevaa singleni, nikikwambia weka hela hapo utaiweka. Nimekaa Mwananyamala, tukahamia Mbezi kwa Msuguri, Mbezi ya kwenda hivi Malamba pale. Hapo ulipo na stendi ya sasa hii ya chini ya daladala. Hapa stendi kulikuwa na mti mmoja ulikuwa unaitwa Goligota. Hapo tunakusulubisha, unataka utaki. Nikifanya tu wamesha kupandisha hapo juu. Una hela itaondoka. Nilikuwa na genge la wahuni 50 nyuma yangu. Wamekufa wote, tumebaki watano. Kwa nini usimpende Yesu? Kwa nini usimwabudu Yesu? Wewe unaitwa kwenye maombi, unaleta mzaha. Kuanzia Jumatatu, beba mahitaji yako yote, beba mzigo wako wote, njoo tuombe kwa jina la Yesu. Amen. Walimu watakapoanza, anza na wao. Mwalimu wa kwanza, mwalimu wa pili na mwalimu wa tatu nitakayemaliza. Amen. Huko nitakuwa na ushuhuda na maombi, hata kama mwanao anavuta bangi, na uhakika ataziacha kwa jina la Yesu. Na uhakika najua namna ya kuomba, na nimewasaidia vijana wenzangu wengi, na huwa naumia maana nimeiuza, huwa naumia. Ndio maana madawa ya kulevya sio ya kipolisi peke yake, ni kitu cha kiroho. Lazima kanisa lisimame kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna mtu ananielewa sijui? Nakupa hii kitu angalau uone tuna umuhimu wa kuja kuomba. Amen. Amen. Mungu akasimama, Mungu akafanya. Leo Daudi ni mhubiri. Leo Daudi anatembea huko anaheshimika. Ile baba ametueleza saa 9 ikifika, kubali, funga kwa jina la Yesu. Angalia kwanza, tumepewa kitu kizuri tu. Unakula asubuhi, unakula mchana. Baada ya hapo ikifika saa 9 acha. Jinyenyekeze kwa nani? Hebu mwambie Mungu, kuna vifungo kwa watoto wangu, kuna vifungo kwa ndoa yangu, kuna vifungo kwa jamaa zangu, tutawaleta hapa kwa jina la Yesu. Wangapi wako tayari? Wangapi wanasema hii Mungu ameileta makusudi? Amen. Tunao ndugu zetu wanavuta bangi, si ndio?
Tunao ndugu zetu wanavuta madawa kulevya, si ndio? Shetani amezika ndoto zao. Hebu fikiria aliyekuwa anazikwa huyu hapa leo anahubiri. Naomba usimame. Kwa haya machache naamini. Mimi sijafundisha, mimi nimekuja tu kukusalimia. Bwana asifiwe. Sijafanyaje? Wala sijafundisha. Nimekusalimia tu. Amen. Wangapi wamefurahi salamu yangu? Wangapi kuna kitu kimeanza kuonekana ndani yao? Wangapi wanaona baba amesemeshwa na Mungu? Hata tisioni. Wangapi wameona baba amesemeshwa na Mungu? Wangapi baba unaona anaitakia mema familia yako, ukoo wako? Wangapi watabeba familia zao? Wangapi watapitia watoto wao kuja kanisani kabla shule hazijafunguliwa? Shule inafunguliwa lini? Jumatatu ijayo, sio? Kabla hajaenda shule mtoto mlete huko. Sawa eh? Mlete wapi? Kanisani. Amen. Sema Bwana Yesu. Asante kwa kutukumbuka watu wa Tabata. Umesema na baba yetu, mchungaji wetu. Asante Mungu. Umesema naye kwa mfungo wa Danieli. Tunakushukuru. Una mawazo mema juu yetu. Umeona tulipofungwa. Ndio maana umeleta mfungo wa Danieli wa kuacha vitu vingine tukutafute wewe. Nyuso zetu zinaeleza tuliyoyabeba kwenye familia zetu. Bwana Yesu, tuko mbele zako. Bwana Yesu, unaijua familia yangu, unaujua ukoo wangu, unajua vifungo vilivyofunga familia zetu, vya uchumi, vya mahusiano, vya magonjwa, vya maradhi, vya kufeli, vya umaskini, vya laana. Baba, kuna vifungo vingi, lakini katika mfungo huu wa siku 21 vifungo vyote vyote tulivyofungwa navyo kwa imani vitakatika, vitafunguka, vitaondoka. Tunaomba utupe neema ya kuhudhuria siku ya Jumatatu bila kukosa. Tusaidie kuanzia mwalimu wa kwanza, mwalimu wa pili, hata mwalimu wa tatu. Tusaidie Baba, usitupungukie, nisikose hata siku moja. Niilete familia yangu. Kama ulimsaidia huyu ndugu Daudi, utanisaidia na mimi. Utasaidia familia yangu, utasaidia watoto wangu, utasaidia ukoo wangu. Naamini hivyo Baba, katika jina la Yesu. Mapepo yataondoka, vifungo vitaondoka. Wakati utakapofika wakati wa sadaka, hebu utakapokuwa unatoa sadaka yako isemeshe kwamba ibebe neema ya kukusaidia mpaka kumaliza mfungo huu. Sadaka yote utakayoitoa baada ya hapa isemeshe, iambie, ibebe neema ya kukusaidia ili mfungo huu tunaoanza kesho ukawe wa baraka sana. Nami nakuombea kwa jina la Yesu, amen.
Amen.